Amani ya Kristo kama tulivyosoma ni tofauti kabisa na amani ya ulimwengu huu, kama alivyosema Yesu katika maneno yake tuliyosoma. Neno la Kiyunani ambalo limetumika kuhusu amani ya Kristo linaitwa kara, ambayo tafsiri yake ni utulivu wa rohoni wenye kuthibitisha usalama na ulinzi wa Mungu, au ni hisia ya rohoni inayoashiria kuwepo kwa uhusiano wa kirafiki na Mungu, na ni kutokuwa na hatia yoyote mbele za Mungu. Unaipata hiyo? Amani ya Kristo ni utulivu wa rohoni unaokuthibitishia usalama na ulinzi wa Mungu, kwa sababu Mungu amekuwa rafiki yako na mlinzi wako, na huna hatia yoyote mbele zake. Unaona ilivyo tofauti amani ya Kristo na amani ya ulimwengu huu. Tofauti kabisa. Mtoaji mkuu wa hii amani ni Yesu Kristo, kama alivyokwisha kusema katika maneno yake. Kwa maneno mengine, amani hii ni zawadi ambayo tunapewa na Kristo. Kitu ambacho unapewa ni zawadi. Kumbuka hapa tunazungumzia habari ya uhusiano binafsi kati yetu na Mungu, uhusiano binafsi wa kiroho kati yetu na Mungu. Na amani ni kiashiria cha uhusiano binafsi kati ya mtu na Mungu katika roho. Na amani hiyo haipatikani kutoka popote isipokuwa inatolewa na Kristo mwenyewe. Ndio maana alisema, amani yangu nawapa, na navyotoa si kama ulimwengu utoavyo. Sasa hii amani ambayo Kristo anatupa, chimbuko lake ni nini? Chimbuko lake ni nini? Na hapa ndipo penye siri kuu ya kiroho. Chimbuko la amani hii ni dhabihu ya damu ya msalaba wa Yesu Kristo. Dhabihu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Kusoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22, Wakolosai 1:20 mpaka 22 nasoma: na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena uadui katika nia zenu na kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, Ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Unaona chimbuko la amani ya Kristo. Hii chimbuko ya amani ya Kristo ina mambo mazito. Imemgharimu Yesu Kristo uhai wake. Kisa cha Yesu Kristo kuja duniani na kuvaa mwili, ule mwili kazi yake ilikuwa ni iwe ndiyo dhabihu ambayo inatolewa kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, tusihesabiwe tena hatia mbele zake, tusiwe tena wenye dhambi waasi, bali watakatifu, watu wasio na mawaa wala lawama. Damu ya Yesu imefanya kazi hiyo msalabani. Kabla ya hapo sisi tulikuwa ni maadui wa Mungu kwa sababu ya dhambi na uasi uliofanyika katika bustani ya Edeni kupitia kwa Adamu na Eva. Kumbuka Mungu alitamka, naweka uadui. Alitangaza uadui. Uadui huo umekuwepo karne zote mpaka Yesu alipokuja duniani. Na alipokwenda msalabani, kazi aliyoifanya ilikuwa ni sisi kurejeshwa katika uhusiano binafsi na Mungu katika roho uliopotea, na kuondoa uadui uliokuwepo kati yetu sisi na Mungu. Na Yesu Kristo, Mungu akatupatanisha na nafsi yake kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika juu ya msalaba. Hili ni tendo lilifanyika kiufundi. Ni tendo lililofanyika, naposema kiufundi sio kiuganga, nazungumzia lilifanyika ni zaidi ya elimu ya sayansi. Kisheria Yesu Kristo alitangua na kubatilisha hatia iliyotanguliwa kufanywa na Adamu wa kwanza. Yesu akaja akavaa mwili akawa Adamu wa pili, Adamu wa mwisho, ili atupatanishe na Mungu Baba, ili tusiwe na mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo amani ya Kristo ikiwa ndani yako na ndani yangu nikiashiria kwamba sina hatia wala lawama wala mawaa mbele za Mungu. Sihukumiwi, sishtakiwi, hanioni kama toto tundu lisilofaa. Ananiona kwa kupitia Yesu Kristo kama mtakatifu ambaye sijawahi kukosea hata mara moja. Hivyo ndivyo amani ya Kristo inavyotenda kazi ndani yetu. Inapoingia ndani yetu hiyo amani, maana yake tumepatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, kupitia damu yake. Na kwa maana hiyo tena sisi si wakosaji, si wa kulaumiwa, si wa kuhukumiwa. Ndani dhamiri haitushtaki ng'o, tuko salama Hii huipati amani mpaka unapompokea Yesu Kristo na kuokoka. Kiashiria cha wokovu, kiashiria cha wokovu baada ya toba, kama umefanya toba kweli, maana kuna wengine wanafanya toba za maigizo na hiyo sizungumzii, lakini kama umefanya toba kweli, hata kama ulikuwa na dhambi nyeusi kuliko giza, yaani amani ya Kristo inatawala ndani yako kama kiashiria kwamba dhambi zako hata kama zilikuwa nyekundu kama bendera yenye damu zimetupwa magharibi kama ilivyo mbali na mashariki, hutakutana nazo tena. Kwa hiyo una permanent assurance, una uhakika wa milele wa kiuhusiano na Mungu. Mungu amekuwa baba na wewe umekuwa mtoto, na ule ubini wako na Mungu ni wa milele, na hakuna tena mizengwe ya kishetani katika maisha yako ukiwa na Yesu Kristo na amani yake ikiwa ndani yako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo amani ya Kristo ilivyo ya thamani kubwa. Na watu wengine nimewasikiliza, na hasa wanasiasa, wanatumia maneno haya alafu wanasema imeandikwa, wakati haijaandikwa hivyo. Wanasema tunda la amani ni haki, haki ni tunda la amani. Hiyo kauli kibibilia ni uongo, haipo. Halo. Amani ndiyo tunda la haki, sio haki tunda la amani. Amani ya Kristo ndiyo imetangulia kufanywa na Kristo, ndio tukapata haki. Umeelewa hapo? Amani ya Kristo, yaani wakati Yesu Kristo anapigwa msalabani, sisi wote ni wahalifu. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote ni watenda maovu. Yesu anakufa msalabani tukiwa wenye dhambi, hatufai. Lakini anapokufa msalabani anaihukumu dhambi iliyotufunga sisi juu ya mwili wake, anabeba hukumu yetu, anabeba hatia yetu, anaadhibiwa kwa niaba yetu. Sisi tunapewa haki yake ya uhuru wa kutokuwa na hatia. Iko tofauti. Kiswahili nilisema toka juzi kwamba ni maskini wa misamiati. Kiswahili ni maskini wa misamiati. Amani ya Kristo haitupi sisi haki ya kisheria. Yaani haki ya kisheria kwa maana ya justice. Inatupa righteousness. Kuna tofauti kati ya righteousness na justice. Justice ni haki inayotokana na sheria za nchi. Righteousness ni haki kwa maana ya kuwa sahihi mbele za Mungu kwa kukubaliwa na yeye kwa sababu zake. Amekukubali kwa sababu zake. Ametukubali sisi kwa sababu zake, kwa sababu mwanae kabeba adhabu yetu, kaadhibiwa kwa ajili yetu, na kwa hiyo tumehesabiwa haki Bure, tumestahilishwa bure, tumepewa uhuru wa kukaa na Mungu milele bure, kwa sababu yuko aliyelipa adhabu kwa niaba yetu, Yesu Kristo. Kwa hiyo haki yetu kwanza sio haki yetu, kwa maana unasikia haki za binadamu sio haki ya Mungu. Umenielewa hapo eh? Haki za binadamu ni msamiati wa kiharakati unaohusu binadamu pamoja na maovu yao. Haki ya Mungu inahusu utakatifu na uhusiano binafsi na Mungu, ambao tunaipata haki hiyo kwa sababu Yesu Kristo ametangulia kutengeneza amani. Hii amani ameitengeneza Yesu. We never contributed anything. Hatukuchangia chochote katika hiyo amani. Ameitengeneza Kristo kwa sababu ndiye aliyekuwa na sifa za kutengeneza amani hiyo kwa niaba yetu. Sisi wote tulikuwa tumeoza zaidi ya ugoro. Sijui kama ugoro umeoza kiasi gani, lakini point yangu ni hiyo tu